Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa tukiwa tunaanza Shajara, niko na Faith Kathambi na nitakuwa natumia sauti ya juu zaidi ndio maanake aweze kusikia vizuri, kwa sababu kuzungumza kwa sauti ya chini kidogo hatatusikia kwa vizuri. Kwa hiyo nitajitahidi. Faith Kathambi tuko naye hapa akiwa na mjomba wake ambaye si mwingine ni Ezekiel Tagiti ambaye atamsaidia kujieleza zaidi, manake kuna yale ambayo atayasikia atajieleza na kuna yale ambayo huenda akimchanganya kama atasikia vizuri, mjomba pia vile vile ataeleza. Lakini Faith alionekana katika runinga akiwa anapitia masaibu ambayo hakupendezea wengi, kwamba alikuwa anapigwa kwa fimbo na pia wakati mwingine kwa mateke, ikiwa sababu ni kwamba ni unga wa kilo 2 ambao jirani alikuwa anauzungumzia. Labda nianze na Faith mwenyewe. Faith, karibu sana. Karibu sana studioni. Na labda pengine utueleze kabla nimlete na mjomba atueleze, Faith mwenyewe utuambie nini kilifanyika ile siku mpaka ukaona kwamba unaadhibiwa. Nini kilifanyika?
Ilikuwa Jumamosi tarehe 4. Ilikuwa saa 7 ama saa 4 hivi, but sikuwa na saa ya kuangalia na saa. Sasa nilikuwa nimekaa kwa nyumba na mtoto mdogo, nilikuwa nampea uji. Nikiwa nampea uji, nikasikia huyu mzee akakuja na watu wengi akasimama hapo kwangu. Kusimama hapo, lakini nilisikia kama watu waliita mama, mamangu huko mahali nimeola, akaingia kwa nyumba. Sasa kuingia kwa nyumba, akaambia huyu mzee, yaani huyu mzee alimwambia yaani mimi nitoke. Sasa mbele nitoke hivi, nikaamka nikashika mtoto kwa hii mkono. Nikatoka nikasimama hapo kwa mlango. Kusimama hapo kwa mlango, huyu mzee alikuwa anaongea. Sasa huyo mzee sijui nini huku inamuingilia. Lakini hii mkono akakuja, yani alitembea polepole na kunifanya hivi, akanishika hii mkono kwa nguvu sana. Akaanza kunitembeza hivi, lakini mtoto alikuwa kwa mkono, amenishika hii mkono, anaanza kunitembeza. Kufika pale kwa avocado, akanisimamisha, akageuza hii mkono, akanishika na mkono nyingine, akanigonga hapo. Kumaliza kunigonga hapo, aanza kunitembeza. Kuna hii barabara ananitembeza, nitembeza. Kufika hapo kwa geti, kuna mchanga ingine ilikuwa hapo mingi. Akanisimamisha tena tena akanigonga. Na nilikuwa na mtoto mkononi. Anaanza kunitembeza. Kaniteremsha hapo chini. Hii nyumba ilikuwa ya mama yake. Akanikalisha hapo chini. Nikakaa. Lakini mtoto sijui kama ni mamangu alichukua akapeana, akapea kijana mwingine alikuwa amemshika. Alafu nilikuwa nimekaa hii mguu ilikuwa imekaa vibaya hivi. Huyo mzee sijui kama alitumana mbele kiboko. Lakini alianza kunipiga piga hapa vibaya sana, alinipiga hivi akanichapa hapa vibaya sana. Akatumana kiboko, sijui nani alienda akavunja kiboko, lakini sikuwa naangalia, akaenda akavunja kiboko. Akaleta huyu mzee, akavunja hivi. Akanigonga hapa mara mingi hapa. Kumaliza kunigonga hapa, akanigonga hapa. Ilikuwa imefura vibaya sana, lakini bado saa hii bado kuisha. Hapa hapa kwa kichwa alikuwa ananidunga dunga na mti, lakini mzee alikuwa mkali kabisa sana, sijui kama alikuwa anataka kuniua. Mimi sikuwa na saa.
Na labda pengine
Kumaliza,
akikugonga alikuwa anasema kwa nini anakugonga?
lakini alikuwa anaongea, mimi sikuwa nasikianga, lakini nakuanga na shida ya masikio sana. Alikuwa anaendelea na kuongea na huyo mzee, mimi hata hatuelewani na yeye. Mahali nilionanga na yeye, kuna mahali ameweka tinga hapa ndio tunaendanga kusiaga huko. Ndio tulipatana na yeye hapo, akiniona anaanza kuongea maneno mengine huko. Hivyo naongea naongea. Siku ingine tulikutana naye hapo kwa tinga, anaanza na kuniuliza unakula miraa, unakunywa pombe, wewe kitu kingine chochote, hii githeri, githeri sijui ni githeri ya mitugo huko mimi sijui. Alikuwa ananiuliza maneno mengine na kuniongea. Lakini mamake mimi sikuwa namjuanga mbeleni, mpaka babake sijawahi muona. Ama huyo mzee sikuwa najua kwao ni wapi, nilikuwa namuonanga tu kwa barabara hivi tu.
Na ile kusema kwamba ulikuwa umechukua Unga wa kilo 2 kutoka kwake. Alikuwa umechukua kweli huo unga?
Huyo mzee aliingia kwa nyumba ya mamake na watu walikuwa wanaingia hivi. Ilikuwa kwa mfuko, lakini sikuangalia hiyo unga nione ni size gani ikiwa imeandikwa. Akatoa venye kutoka hivi, lakini watu walikuwa wanaingia wanatoka hivi, mimi nilikuwa nimekaa hapo. Wanaingia wanatoka hivi, hiyo unga ikaletwa ikawekelewa hapo mahali niko, wanaanza na kunitawala na kunichapa ovyo ovyo. Maliza kunichapa hapo, lakini nilichukua hii mkono mara ya kwanza, lakini yangu alisikia vibaya sana, kwa maana huyo mzee alikuja na kunitoa kwa nyumba ovyo ovyo bila kufanya kitu chochote. Lakini mimi sijawahi kuachia mtu kitu ambayo, lakini masikio yangu inakuanga na shida, lakini mimi sikuangi na maneno mingi sana tangu nimeoleka, sijawahi kuachia mtu.
Kwa hiyo naam, kwa hiyo huo unga wewe kwa uja.
Lakini hiyo familia ni kando, halafu hiyo yangu nimeoleka hapo ni familia moja, familia yetu.
Wacha nimlete anko alafu tuje tuzungumze. Anko ameweza kujieleza Faith hapa na uchungu, anasema kwamba anasukumwa, anaburuzwa, anapigwa na hakufurahia alicho nakipa majeraha. Na alikuwa anafanya yale alikuwa anafanya kwa madai ya kwamba Faith amechukua unga wa. Hebu tueleze kabisa, wewe ulikuwepo mwanzo tukio likifanyika?
Mimi mwenyewe sikukuweko, lakini nilikuja baada ya hiyo kisa kufanyika. Yes.
Tueleze ulielezwa nini?
Sasa wakati huo ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 4. Nilikuja kitu mwendo wa saa 10 hapo. Ndio natangulia kukuta kwa kina hawa na nateremka naenda kwangu chini. Hao ndio wameanza kutoka kwa barabara. Mamake mother in law alinisimamisha hapo nikiteremka, akaniona akaniambia kumefanyika shida hapa. Faith amekuja hapa jirani wetu huyo tunamjua. Akakuja hapa akamwambia amtoe kwa nyumba eti ameiba unga. Sasa wakati alikuja na watu kadhaa. Wakakuja akamuita kutoka kwa nyumba. Kaita Faith kutoka kwa nyumba. Wakati alimuita kutoka kwa nyumba, alipotoka kulingana vile nilieleza, alipotoka immediately alimuona hivi, alimchapa mpaka akaanguka chini. Kutoka hapo alimvuta mkono kulingana na vile clip inaonyesha. Alimvuta mkono na kusema hiyo ni unga alikuwa amechukua, lakini alipomvuta mkono naona kama hakuwa na unga. Sasa alipompeleka huko, hata watu majirani wanajua hakuwa na unga kulingana na vile tunaona kwa clip na kutoka pia kwa majirani wale ambao walikuwa hapo. Sasa alimpeleka hatua kadhaa, kwa sababu kutoka mahali tuna kwetu ni ploti moja unaruka alafu unaingia kwa huyo. So wakati alipompeleka alifika huko na akaanza kumchapa vile naonyesha kwa clip, watu wakiwa wanaona huko. Baadaye ndio unga ikatolewa kwa nyumba,
Ni ya nani nyumba ya?
kwa nyumba ya mama ya huyo, ili ilikuwa imesemekana imeibiwa.
Kwa hiyo haikuwa na Faith.
Haikuwa na Faith. Inaonekana cause hiyo wizi alikuwa anasema ya unga, labda mimi najua kuiba kitu ni kuchukua kitu bila idhini ya mtu na uichukue iwe yako. Sasa kama alimtoa bila unga kwa nyumba yake na akaenda pale alisemekana imeiba, ameitoa hapo na akampatia, then kama hiyo ndio wizi, inamaanisha kuwa sielewi maana ya wizi ni nini. Sasa kutoka kwa hiyo, baada ya hiyo mambo kufanyika, ilipita, ilikuwa Jumamosi, Jumatatu, kitu kama Jumatatu, I think Jumatatu, barua ilikuja. Ilikuwa Jumanne. Alipewa barua tena aende kwa assistant chief. Baada ya kupigwa, alipewa barua ya kwenda kwa assistant chief, ameshtakiwa huko. So aliambiwa aende siku ya Alhamisi. Siku hiyo alikuwa na wasiwasi sana sababu hakuwa anaelewa, kaona kama anataka kutoroka. Lakini sasa mimi huyo ndugu yangu, masababu ndugu yangu ndio mkubwa mahali ameolewa, mimi ndio last born kwetu. So nikamwambia hakuna haja ya kwenda kukataa kutoroka mahali fulani. Enda we kaa hapa mpaka siku hiyo tutaenda tutaandamana. Tukaenda siku hiyo ya Alhamisi, tukafika hapo kwa assistant chief office. Tukiwa mimi, yeye na mother in law. Tulipofika huko tulipata tunangojewa. Baadaye tulipoingia hapo kikao ilipoanza ikapatikana hakuna mtu analalamishi kutoka kwa hiyo familia.
Ikabidi tuende nje. Baadaye ndio wakapiga simu akakuja kijana mmoja kwa hiyo boma. Ndio baadaye kesi ikaanza kuzungumziwa maneno, kila mtu akaeleza mambo vile ilikuwa. Baadaye sasa sisi tuliambiwa tuseme maoni yetu. Nikazungumza mimi vile ilivyo, vile alizungumza. Aya, nikamwambia mnajua kuwa alipigwa huyu, mnapiga mtu alafu mnamleta. Mwizi ni barua anaandikiwanga aende. Mwizi najua anashikwa, kama sielewi vibaya, anashikwa na ile kitu ambacho ameiba, anapelekwa nacho. Sasa mwizi anaandikiwa barua akienda kwa chifu. Sasa hiyo ndio swali niliuliza, na alikuwa amepigwa. Baadaye ndio chifu, assistant chief alisema kama alipigwa, akauliza huyo mwenye alikutoka kwa hiyo boma, akamuuliza wewe unajua alipigwa? Akasema hajui. Juu huyu ambaye alitoka kwa hiyo boma si huyu alimpiga.
Kwa yule ambaye alikuja kule sio yule.
Sio yule alimpiga.
Kwa kifupi maamuzi ya mwisho ya chifu yalikuwa gani kwa assistant chief?
Yeye wakati huo niliposema, akasema hii mambo ilikuwa ya kuamua nyumbani, akasema hapana, nendeni kwanza, hii mambo hamfai kutuletea pande hii, iende huko nyumbani, mnaweza kusuluhisha hii maneno nyumbani.
Naam, kwa ufupi ni kwamba ilibainika baadaye kwamba Faith kwa hajachukua unga.
Hakuchukua unga.
Naam, Faith, umesema kwamba si mara ya kwanza kukutana na yule mtu na nini na amekuwa akikusumbua. Lakini Faith, wewe mwenyewe maisha yako yakoje wewe na mtoto wako? Yaani maisha, umekuwa na urahisi wa kumlea mtoto wako ama una changamoto za kumlea mtoto wako? Mtoto wako unaishi naye vipi? Maisha ni rahisi ama maisha ni magumu wewe na mtoto wako?
Yaani maisha yangu natakiwa yaani nifunguliwe biashara, kila kitu chochote. Lakini kuna wageni walikuja wakasema kuna vyenye watanielezea kama ni nyumba watajenga na kitu chochote waweke ndani.
Kwa hiyo ni mtoto wako wa kwanza wewe ambaye uko naye? Ana miaka mingapi?
Mimi ndio kwanza kuoleka hapo.
Hapana. Ako na watoto watatu. Huyu ambaye amekuja naye ndio mdogo, kuna wengine wawili wakubwa kwa huyu. Sasa huyu ni yule mdogo alikuwa naye wakati alikuwa anapigwa, ndio huyu alikuwa naye, huyu alikuwa analia. Na kuna ni mzazi wake.
Mzazi wa watoto mzazi mwenzake wa watoto yuko wapi?
Kijana huyo alienda kutafuta kazi Nyandarua. Na nafikiri mpaka sasa hajafanikiwa kupata kibarua. Hajafanikiwa kupata kibarua. Ndio wanaishi naye.
Lakini yuishi naye.
Yeye alitoka hapa nyumbani aende kutafuta mtu alimwahidi, lakini hajapata kazi mpaka saa hizi. Na ndio unaona mpaka sasa hajakuja hata kuona, hajamanage kusafiri kufika nyumbani ili kuja kuangalia ile mkasa imefanyika, anajua. Lakini hajafika.
Kwa tangu huyu atandikwe baba mtoto hajafika.
Huyo hajakuja. Na sasa na nimesikia pia kitu kama one kago ni mgonjwa.
Na
Hata ni mgonjwa kwa nyumba mahali anaishi. Hajafika kusema ukweli.
Hajafika.
Hajafika baada kuna ukosefu ni mbali. Na naonekana tunajaribu kuangalia vile naweza kufika huko, ni shida pia kufika hapa.
Naam.
Yes.
Naam, tuje Faith sasa. Ulitandikwa, ukaambiwa umeiba unga ambao ulikuwa ukiwewe unasema uko kwa hii aiba unga na ukaumia ukapata majeraha, lakini sasa hivi unashukuru kwamba unaendelea vizuri na una mtoto mmoja ambaye umekuja naye, wengine wako nyumbani. Ni nini ambacho ungependa ambaye anakuangalia hivi sasa akufanyie ili kibadilishe maisha yako?
Lakini biashara inaweza nisaidia sana na kuna saruni nilikuwa nafanyanga sana kusuka watu sana. Lakini kuna vitu yaani sina kitu kama simu hivi, vitu ya saruni yoyote ndio sina, lakini nyumba lazima nibadilishiwe nyumba. Lakini ile nyumba inaonekana ikikaa hapo, lakini kuna mtu alikuwa anaongea hapo akasema hiyo nyumba yangu ikikaa hapo sijui kama atabomoa ama anunue hivyo. Lakini sikuwa nalala hiyo siku. Kuna siku yenye wageni walikuja na kunitembelea na kuniletea vitu sana. Kuna mtu aliniangalia vibaya. Hata hiyo siku nilikuwa nafanya fanya hivi nasikia mnyama ananichungulia kwa hiyo nyumba, alikuwa anataka kunyonga.
Na sasa hivi katika siku za kawaida mume wako ako, umesema ako Nyandarua, anatafuta kazi.
Nyandarua.
Mzee wangu yani alitoka nikiwa na mtoto, nilifungua mtoto sasa akatoka hapo mtoto akiwa na miezi 2, lakini amekaa karibu Mwaka bila kukuza.
Kwa hiyo aliondoka hapo ukiwa na mtoto wa miezi miwili.
Alienda kutafuta kazi, lakini mimi sijawahi muulizia kama amepata ama hajapata. Mimi sikuangi na simu, mamangu ndiye alikuwanga na simu.
Kwa hiyo mwaka mmoja hajarudi.
Mimi simuulizangi, lakini mama ndio wanaongeanga naye sana. Mimi sijawahi muulizia kama amepata ama hajapata.
Na wewe unawalisha vipi watoto, wanakula nini wakati mzee wako ako huko mwaka mzima, lazima watoto watatu wale wavae. Wewe unapata wapi pesa za kulisha watoto chakula na wao watoto kuvaa?
Lakini mbeleni tangu mzee wangu ameenda kazi sikuwa na chakula. Nilivumilia tu kidogo hivi, lakini mamangu alikuwa anatoa kidogo kidogo hivi, kama hataweza kutoa naenda mahali tumeshikana na kama ni mama ako na mafuta, namwambia wewe niwekelee mafuta, nikipata kama ni pesa nitafanya nini, nitakuja nikupe kitu chochote, kama ni mahindi naenda nakope. Siku yenye napata pesa naenda nalipa kitu chochote, lakini nilikuwa navumilia hapo sana na kumuomba Mungu.
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri umeweza kumsikia Faith kwamba kweli bwana yake amesafiri, lakini kwa maneno yake kwamba hata kama bwana alipokuwa yupo kweli anataabika kuweza kulea wale watoto, na bwana aliondoka Faith akiwa na miaka, mtoto ana miezi miwili na amekaa alikokaa kwa takriban mwaka mmoja ambao sasa hivi Faith hajamuona, lakini anazungumza tu na mamake. Na kitu ambacho Faith amekiri sasa hivi ambacho kimegusa nafsi yangu ni kwamba tangia apate mkasa huu na mjomba amekiri pia mzee hajafika kumuona kwa sababu pia hali yake si nzuri. Anakulaje Faith? Anawalisha watoto vipi? Wanavaa nini? Kwa kile ni kitendawili zaidi. Haombi pesa za kwamba ale yeye, anaomba usaidizi kutoka kwa mtazamaji ili uhakikishe kwamba anabadilisha maisha yake. Kwa hiyo kama kuna nambari ya simu ambayo mwelekezi wangu ako nayo katika chumba cha maelekezi, anaweza kutokea katika kiwambo cha runinga ili tujue ni vipi ataweza kusaidika. Nambari ya simu ndio hiyo ambayo tutaweka nambari ya simu kwa chochote ulicho nacho. Anasema hata kama ni mambo atasaidiwa ya watu kuwa na saloon, aweze kusuka watu nywele alikadhalika, lakini 07 42 379 ndio nambari ambayo inaendelea na 422 0742 379 422. Jina ni 422 kumradhi, ndio namba ambayo 0742379427. Hiyo ndio nambari ambayo ukimpigia, ukimtumia chochote kile anaweza pata, na pia vile vile ukimsaidia pia kwa simu, kama utamsaidia kwa ajira na nini, ataweza kusaidika zaidi ili aweze kuendelea. Sasa kwa yule ambaye alikutandika kwa madai ya kwamba umechukua unga wa kilo 2, umesema kwamba si mara ya kwanza akikuona anakusumbua sumbua. Alikuwa umeripoti kwa familia jinsi yeye anakusumbua? Ulikuwa umemwambia kina wajomba mako ni siri yako tu kwamba hujamwambia mtu kwamba huyu mzee ama huyu jamaa anakusumbua sumbua?
Lakini hiyo ni mara ya kwanza kunipima. Lakini akiniona barabarani ama tuchome wakiwa na mtu hapo, wakiwa wamekaa hapo, tuchome naenda mtoni, akiniona nikielekea mtoni anaanza na kuongea kitu ingine huwezi.
Lakini kuwa kumwambia mtu yoyote?
Lakini hajawahi kanyaga kwa nyumba kwangu. Hiyo ni mara ya kwanza na kunipima chochote.
Ulisoma paka wapi Faith?
Lakini nimesoma mpaka form 4.
Mpaka form 4.
Kumaliza form 4 nikaenda kusomea hii kozi ya saluni. Kumaliza saluni, hapa ndio tulipatana na mzee wangu. Lakini sikuwa nimemaliza kitu chochote.
Na kumaanisha kwamba pia Faith ni msomi, anasema kwamba amesoma mpaka shule ya upili akamaliza na akaenda akajisomea masuala ya ususi, mambo ya saluni, kwa pia huo ujuzi anao. Akiwezeshwa kuwa na saluni yake kule nyumbani atalea watoto wake, akiwezeshwa na kipato angalau awalee watoto awasomeshe ataridhika zaidi. Maana yake kwa sasa hivi ni kama yuko peke yake, kwa sababu wewe wazia kama una mtoto wa miezi miwili na mzee ameenda kubangaiza na yuko hapa nchini Kenya na ni mwaka mzima hujamuona, ni kama uko peke yako kwa kiasi fulani, lakini huwezi mlaumu, maana yake upande wa pili hatujui naye pia anapitia masaibu gani katika upande wa pili kuweza kuendelea. Kwa hiyo Mtazamaji, hayo ndio baadhi ya masuala ambayo yameweza kupitia Faith Kathabi ambaye tuko naye hapa na akiwa na mjomba wake Ezekiel Tagiti. Tumeweza kuzungumza kwa kirefu, tutazungumza kwa kirefu zaidi kuhusiana na yeye. Kama unafuatilia kipindi hiki una usaidizi, unafuatilia kipindi hiki una mchango wa aina yoyote, tumsaidie ili na yeye akajikimu kimaisha. Amekuja na mtoto kweli mchanga, na kumbe nyumbani wapo wengine wawili, na jitihada zake ni yeye na Mwenyezi Mungu. Nambari ya simu kama nilivyokuambia iko katika kiwambo cha runinga ya Citizen kwa hivi sasa. Tafadhali, ulicho nacho, nasema kutoa ni moyo wala sio utajiri. Hata shilingi moja kwake itakuwa na faida, manake ajui aitapata wakati gani, lakini shilingi na shilingi zikiwa mbili zitamsaidia zaidi katika maisha yake. Turudi na mengi baada ya msiokuwa mrefu, lakini kumbuka hapo awali nilikuambia kwamba kule mahakamani pia ilikuwa lazimika kwamba leo wadau wale wa kitengo cha ujasusi wafike katika mahakama ile, manake waliamrishwa wakati wa nyuma lakini hawakufika. Tupitie.